Omwana nachire asore rigereria tata.
Rigereria tata.
Inche omwana nachire asore ndigererie tata.
Rigereria tata.
Nachire asore ninkuganetie ndigererie tata.
Rigereria tata.
Timbwati onde sobogima bwane ndigererie tata.
Rigereria tata.
Nachire asore ninkuganetie ndigererie tata.
Rigereria tata.
Nachire asore ong'imokie naende ndigererie tata.
Rigereria tata.
Nachire asore omonene one onkonye ndigererie tata.
Rigereria tata.
Yeso ogotiga barogi barankore ndigererie tata.
Rigereria tata.
Asoboteri bwane ninkuganetie ndigererie tata.
Rigereria tata.
Aye nomobui omobui bw'ababui ndigererie tata.
Rigereria tata.
Aye omonene bw'ebikoni getare k'emiaka ndigererie tata.
Rigereria tata.
Naimokire amaboko ane bosio bwao ndigererie tata.
Rigereria tata.
Ninarerire bosio bwao Yeso ndigererie tata.
Rigereria tata.
Ninkuganetie omonene bw'abanene ndigererie tata.
Rigereria tata.
Egetare k'emiaka naye Yeso ndigererie tata.
Rigereria tata.
Okoimokia kwaimokirie ng'imokie na inche ndigereria tata.
Rigereria tata.
Ninkuganetie ase huduma yane omonene bw'abanene ndigererie tata.
Rigereria tata.
Narerire bosio bwao ndigererie tata.
Rigereria tata.
Ninkuganetie kera rituko ndigererie tata.
Rigereria tata.
Aye nomobui tindi nonde ndigererie tata.
Rigereria tata.
Nonde bosio bwao nkuganetie Yeso ndigererie tata.
Rigereria tata.
Ninkuganetie okwane na inche naende ndigererie tata.
Rigereria tata.
Nachire asore nachire buna nde ndigererie tata.
Rigereria tata.
Ninganetie ong'imokie onsesenie omonene ndigererie tata.
Rigereria tata.
Ondusie obogima bw'ogochaywa Nyasaye.
Basi ujambo mpenzi mtazamaji, leo tena siku njema ambayo Mwenyezi Mungu ameifanya kwa minajili ya nguvu zake, kwa wema wake, mapenzi yake. Tena tuna kila sababu ya kutabasamu kwa yote ambayo ametutenda. Tumetembea leo, tumetoka Kisii kidogo, maana tumezoea kutembea Kisii na watu wengi wanatuuliza kwamba mnasaidia wa Kisii peke yake. But sisi hatusaidiangi watu, Mungu ndio saidia. Na chochote ambacho huwa tunafanya tunasema kwamba sifa zote zimrudie Mwenyezi Mungu, kwa sababu hatuna chochote cha kujivunia, hatuna chochote cha kusema kwamba sisi ndo tumefanya, hatuna chochote cha kusema kwamba kwa sababu ya nguvu zetu, kwa sababu ya kutembea kwetu, kwa sababu ya nini, ujuzi, kwa sababu ya studio yetu. Hapana, tunasema yote Mwenyezi Mungu ameyafanya, na sisi ni vyombo ama ni chombo cha kutumika tu ili kufikia watu, na panapohitajika msaada, msaada unapatikana, na yote tunasema kwamba Mwenyezi Mungu apate kupewa sifa. Sasa nimetembea, tumetoka Kisii, tumekuja all the way mpaka Kilgoris. Ni wenzetu wa Kisii ambao wametoka nje ama ndani ya Kisii na wameenda sehemu mbalimbali kujitafutia. Sasa kando hapa ninaye ndugu ambaye ameketi huku na kuna mawili matatu nataka tuyajue kuhusu maisha yake na jinsi ambavyo amejipata katika hali hii ile ambayo ako kwayo sasa. Brother, Ni jioni, ni asubuhi, ni saa ngapi? Eh?
Ni mchana.
Ama vile uko ndani huwezi ukajua ni saa ngapi? Ni mchana?
Ni nzuri.
By the way, habari ya leo? Eh, uko salama kabisa?
Niko salama kabisa.
Kwa majina?
Naitwa Daniel Mokua.
Daniel Mokua.
Yeah.
Nyumbani?
Nyumbani ni sehemu za Marani huko.
Marani. Ni lini ulitoka nyumbani?
Miaka 10 iliyopita.
Miaka 10. Ukaja katika mji wa Kilgoris?
Nikakuja katika mji wa Kilgoris.
Kilgoris pande gani?
Hapa hapa complex.
Hapa hapa complex. Ulikuwa na biashara?
Nilikuja hapa kwa dada yangu kumsalimia.
Yes.
Baada ya hapo nikaona wacha hata mimi nianze kujitafutia.
Okay.
Nikaenda mahali panaitwa Shartuka.
Shartuka.
Shartuka Center.
Okay.
Nikaanzisha biashara yangu huko. Hiyo biashara
Shartuka ulikuwa unauza nini na nini?
Sukari, majani, unga ngano, mchele.
Okay. So kwa jumla ulikuwa unauza pia nini, vyakula?
Vyakula.
Na ulikuwa na stoki ya pesa kama ngapi ndani?
Ya 300,000.
300,000. Okay. Haya. Sasa ni nini ili happen?
Hiyo katika hii hali ya kuuzia uzia wateja, nilikuwa na mafuta ya petroli ndani ya hiyo duka.
Okay, ulikuwa unauza?
Nilikuwa nauza.
Okay. Ile ya kupima pikipiki. Okay.
Pikipiki walikuwa wanakunywa mafuta kwangu.
Okay.
Sasa katika ile hali naendelea kupima. Mtoto akatoa nini jiko nje.
Okay.
Akakuja akaeka karibu Karibu na mafuta.
Karibu na mafuta. Yes.
Wakati huo huo nyumba ikalipuka.
Okay.
Sasa ilipolipuka
Mafuta yalipuka yakiwa kwa mtungi, yakiwa kwenye pipa, besheni.
besheni, kwa Besheni.
Oh, ni ile ya kupima.
Nilikuwa napima.
Okay.
Nilikuwa napima machupa machupa.
Okay. So mtu akija unampatia chupa anaenda hivyo hivyo.
Anamwaga kwa pikipiki yake, anarudisha chupa.
Sasa nyumba iliungua ikachoma mtoto ama ni nini ambacho kilihappen?
Nyumba iliungua.
Ukiwa ndani?
Nikiwa ndani.
Yes.
Watoto walikuwa wameenda shule.
Oh, na huyo alikuwa ameleta mafuta?
Lakini huyo alikuwa ameleta mafuta ni mdogo.
Ni mdogo.
Mwenye alileta moto ni mdogo.
Okay. Oh, mafuta yalikuwa hapo, yeye alileta jiko. Alileta moto.
Alilete jiko, alileta moto.
Na hakuwa anajua.
Hakuwa anajua.
Lakini ulikuwa ushawaambia hapa awali kwamba ni it is very dangerous? Ulikuwa ushawaambia?
Nilishaambia.
Okay.
Lakini sasa unajua hali ya watoto.
Yes.
Mtoto naye kuna kusahau.
Yeah, kweli.
Sasa akawa akaleta moto, akaweka karibu na ile mafuta.
Okay.
Na mimi naye naendelea kuhudumia wateja. Sikuona huyu moto.
Hukuona mtoto.
Sikuona huyu moto.
Okay, moto.
Moto. Sasa katika ile hali ya kuendelea kuhudumia wateja,
Yes.
moto ikafuruta ile mafuta. Nyumba ikalipuka hivyo hivyo.
Okay.
Moto ikanifunika, ikawa sina namna yoyote pa kutoka nje.
Yes.
Sina mbele wala nyuma. Sasa hapo hapo kuna watu, kuna customers walikuwa hapo nje.
Sasa naona nyama paka zinaanza kushikana. Na kwa nini hujaenda hospitali?
Ningeenda hospitali, ikawa sina namna yoyote ya kujimudu.
Una pesa yoyote?
Sina.
So umekaa hapa tu?
Nimekaa hapa tu.
Ni hiyo daktari anakuja na kuosha hivyo?
Daktari anakuja ananiosha. Dada yangu ndiye ananishughulikia.
Hapo uko ni kwa dadako?
Hapa niko ni kwa dada yangu.
Okay.
Yeye mwenyewe ndiye ananishughulikia. Hata chakula yeye ndiye ananiletea. Hata mahali pa kulala yeye ndiye ananisaidia.
Na si ulisema ulikuwa na watoto, ulikuwa na watoto wanaenda shule na ulikuwa na bibi. What happened?
Walitoweka baada ya kupata hiyo mkasa.
Walikutoroka?
Walinitoroka.
Kabisa yani?
Kabisa kabisa. Hata simu, hata namba ya simu sijui.
Na ulikuwa umemuoa kutoka wapi?
Hawajaipiga.
Kwao ni wapi?
Kwao ni sehemu za Nkararo huko.
Ni Nkararo. Ni Masai?
Ni Mkisii, lakini ni Wale watu wameishi Nkararo.
Mkisii. Walitoroka nyumbani wakaja kuishi Nkararo. So wakati ameona umechomeka, alitoroka.
Akanitoroka.
Mpaka sasa hajaipiga simu.
Hata kukuja hajai kuja, wacha hata simu.
Watoto walikuwa wangapi?
Watoto ni watatu.
Akaenda na watoto wako wote?
Akaenda na watoto wangu.
Akatoroka.
Akatoroka.
Hajai kuja na hajai kujulia hali jinsi ambavyo unaendelea.
Hajai kunijulia.
Sasa dada yako alikuchukua kutoka huko akakuleta hapa.
Akanileta hapa.
Hapa ndo nakaanga.
Hapa ndio nakaa.
Hospitali hujaienda?
Sijaienda.
Kwa sababu ya
kutojiweza.
Kutojiweza, una pesa.
Sina pesa.
Na si unaumwa?
Eh, ninaumwa.
Pole. Na ni wapi unalala kweli?
Hapa ndo unalala?
Hapa ndio nalala.
Hapa hapa?
Sakafuni hapa.
Wa, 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 wa. Huna hata blanketi?
Sina hata blanketi.
Unalala tu hivyo? Sawa, sawa. Oh, nimeona kweli. Sasa mimi nakuombea. Acha nikuombee kwamba Mwenyezi Mungu apate kukubariki. Naona bado damu inatoka toka, eh?
Bado damu inatoka toka.
Sasa wacha tu nikuombee kwamba Mungu apate kukuonea huruma, akuinue. Na kama pesa ikipatikana, kwa sababu ni vizuri urudi katika hali yako ya kawaida, uendelee kujitafutia.
ya kawaida,
Hiyo miguu ikikaa hivyo ikunjane, nyama zimee, kama hujafanyiwa operation ikuwe sawa, bado kutakuwa na tatizo.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Basi mpenzi mtazamaji, yule ambaye unatutazama na umekuwa ukitufuatilia sana, haya ndio baadhi ya mambo ambayo tumekuja kushughulikia na vipindi ambavyo huwa sometimes tuna cover, kuona wenzetu wale ambao wanao changamoto kama hizi, tupate kuzishughulikia kule ambako tunaweza. Sisi hatunanga mdhamini, mdhamini mkubwa sana ni wewe, na tunasema kwamba kupitia kwako tunashirikiana, mambo yote yanawezekana. Sasa ndugu huyu anatakikana apelekwe hospitali, apate kuhudumiwa, miguu yake ikuwe sawa, arudi katika hali yake ya kawaida ya kujitafutia. Sasa anayo simu. Kuna baadhi ya vipindi ama kuna baadhi za programs ambazo huwa nazichukua na kuanza kuzihudumia mie mwenyewe, lakini kwa sababu yupo hapa, simu anayo na dadake yupo, tunaweza tukamsaidia kule ambako tunaweza, arudi hospitali, na kama atapona na kile ambacho labda ametumiwa, kama kitabaki, apate kuanzisha tena biashara zake kidogo kidogo, angalau hata familia yake irudi, maisha yaendelee kama kawaida. Sasa brother, uko na simu?
Niko nayo.
Namba yako ya simu ni gani?
07.
07.
24.
24.
56.
56.
51.
51.
54.
54. Rudia tena.
24.
24.
07 56.
07 24. 56.
51.
51.
54.
54. Majina ya M-Pesa?
Daniel Mokua Ongeri.
Daniel Mokua Ongeri.
Yeah.
Ulisema nyumbani kule kwetu nyumbani kabisa ni haswa nyumbani ni wapi?
Ni Marani.
Marani. Okay, watu wote wa Marani nawasalimu kwa jina la Yesu, hamjambo. Ndugu yetu ako hapa na ako na tatizo, tungependa kwamba tupate kumsaidia ili atoke katika hali ile ako nayo kwa sasa na apate kusimama na apate kufanya kazi jinsi ambavyo alikuwa anafanya pale mwanzo, ili maisha yake yapate kuwa ya kawaida. Hii dunia tunayebaki naye peke yake, rafiki wa kweli, bibi wa kweli, ndugu wa kweli, mama wa kweli, na yeyote wa kweli ni Yesu Kristo. Ndugu zako anaweza kukutoroka, mkeo anaweza kukutoroka, mamako anaweza akakwenda, rafiki hutawaona. Yule ambaye utakayebaki naye wa kweli peke yake, rafiki wa kweli ni Yesu Kristo. Kama ndugu sasa hapa, bibi hayuko, watoto wale ambao walikuwa wanaita daddy daddy hawako, marafiki hawako, amebaki peke yake. Sasa ni fursa nzuri kwamba hata kama ukiwa na pesa, hata ukiwa na mabibi, hata ukiwa na warembo wengi wanakupenda, wanakuzunguka, siku ambayo utakayopata msiba, ama utakayoiaga dunia, ama utakapopatwa na tatizo kama hili, wote watatoweka, wakuache peke yako. Njoo kwake Yesu Kristo ikiwa mchana, ukuwe na rafiki wa kweli ambaye ukiwa hapo unapata insurance kwamba uko sawa na uko salama mikononi mwake Mwenyezi Mungu. Hapa unaenda church?
Yeah.
Wapi?
Hapa tu Kilgoris.
Inaitwa?
Gospel Church.
Gospel Church. Basi, ni vizuri pia nijue kwamba wakati huu amebaki na Yesu ama amebaki na ukuta tu. Basi, acha tumsaidie brother kule ambako tunaweza, ili apate kupata madawa, apate kupata ulinzi mzuri toka kwa madaktari, na zaidi ya yote Mwenyezi Mungu aweke mkono, arudi katika hali yake ya kawaida na arudi katika hali yake ya kawaida na apate kuwa katika hali sawa na maisha yapate kuendelea vizuri. Ni Dennis Onyamo kutoka Mwamogusii TV, tune in. Na ukitaka kupata mengi kutuhusu sisi, vipindi vyetu, subscribe kwa channel yetu ya Mwamogusii TV ili upate kupata vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani. May the Lord bless you. Kumbuka, Mkumbuke jamaa katika maombi, wale ambao ni wachungaji na labda mna kitu cha kutuma, tusaidie. Upande wa maombi tusaidie. Na wale ambao mnao kitu cha kutuma, tafadhali tutumie kutumia kwa namba yake ili apate kupata matibabu ambayo ni sawa na arudi katika hali yake ya kawaida. Kile ambacho naweza kukuambia ama kukuaga rafiki mpenzi yule ambaye labda unasimama kwa vipindi vyetu, na kuambia kwamba wacha Mungu akubariki. Bwate ng'a tukwane iga ase.
Nataka mumanyane rende bosio bwane igoro.
Toramanyana nere. Sawa sawa, sister, tebango.
Inche mbuyande.
Asante kwanza ase okoramorenda endugu eye, abanto ngosangi ore ng'a omonto omwabo onyorire obokong'u otama. Omonto omwabo okira, na bono omong'ina nare twatagete koira Nairobi rinde orwarete cancer, omwana oye agakana ng'a tagocha bwone iga achie kona korara getanda, agakana rikoro. But rende thank you for the effort, ase ogotwara omoyo omuya, na kumsaidia ndugu ili apate kukaa na wewe hapa akiendelea kupata matibabu. Gwateba ng'a orarware for so long?
Ilikuwa 2018 mwezi wa 9.
2018.
25th ndiye aliungua.
Yaani mpaka sasa hivi hajapona.
Mpaka saa hii. Mi hata nilikuwa kwa nyumba tu nikasikia Red Cross Ikipiga makelele nikashindwa, na huyu mtu mbona ni mgonjwa hivi totally?
Wakipita. Hukujua kama ni ndugu yako?
Sikujua ni ndugu yangu, nilikuwa tu kwa nyumba.
Okay.
Kidogo tu.
Kuja pande.
Songa kidogo.
Unaweza kaa hata kukaa.
Sasa kidogo tu nikapigiwa simu nikaulizwa uko wapi? Niko kwa nyumba. Na huyu dada mwenye alikuja kuwachukua kwa sababu anajuanga ndugu yangu alikuwa town. Akanipigia simu, na umeongea na ndugu yako of late? Nikamwambia, ah, sijaongea lakini si wako wazima.
Yes.
Ameletwe basi na Red Cross, ameungua ameisha. Kitu cha kwanza tu Dennis nilisema kwani ni mwizi? Kuungua kuisha, amechomwa, kwani imekuwa namna gani? Mimi nikachukua hatua tu nikapanda pikipiki kwenda mpaka district, tukanyimwa nafasi ya kuingia ndani. Tukaambiwa tungoje hapo nje kwa muda.
Yes.
Tukakaa sasa, wakati madaktari washafanya first aid wamemaliza kumtoa.
Yes.
Alitolewa kama, yaani, ako uchi tu, hana manguo, ni kitambaa tu amejifunika.
Okay.
Sasa kufika tu kwa ward kuuliza ilikuwa namna gani, akasema alikuwa na duka kubwa sana mahali inaitwa Shartuka.
Yes.
Yeye hata ndiye alikuwa supplier mkubwa huko, yeye ndiye alikuwa na duka kubwa.
Okay.
Sasa huyu hata hajui vile alitolewa kwa duka. Yeye amekuja kujipata tu akiwa kwa hospitali.
Okay.
Sasa hapo hospitali walipomfanyia first aid, kufika jioni tu wakaniambia, "Mama, hatutaweza, mpeleke Kisii."
Okay.
Hiyo Red Cross tu ilinibeba mpaka Kisii.
Yeah.
Tukakaa na huyu ndugu yangu hapo. Tukakaa na yeye wiki 2.
Yes.
Nikaona sasa bill itaenda juu sasa kwa sababu huyu kijana hakukata hata NHIF na kila kitu iliungua mpaka ID.
Okay.
Nikasema, heri nimtoe. Wengine wakanipea advice, wakaniambia, "Hebu mpeleke nyumbani, ati dawa ya kienyeji inaweza fanya nini?
yeah,
Itamponyesha
haraka."
Dennis, nikachukua hatua nikaleta huyu ndugu yangu mpaka hapa. Kumlete, sasa imagine sasa si hana pesa, mi sina pesa, pesa nimelipa huko hospitali, nimemtoa, nimemleta. Kumleta sasa ilibidi sasa si nitafute nyumba.
Yes.
Nihire nyumba mahali pa kumweka.
Yes.
Sasa kuna pastor alijitolea akakuja akanipea 5K. Aliponipea 5000 akaniambia, "Ona sasa kama utambeba umrudishe hospitali kwa sababu hii kuungua ameungua zaidi."
Okay.
Sasa kwenda hapa juu district kuuliza, ikawa madaktari wako mgomo. Nikasema wacha niende niongee na madaktari wa huko wawe wakikuja wakimtibu kwa nyumba. Kaenda nikaongea na daktari wa physiotherapy. Akakuja akawa anamfanyia mazoezi, anamuosha, anafanya. Nilikuwa namlipa 500 kila siku na pikipiki ya kumleta na kumchukua.
Yes.
Nikamshughulikia kwenda kumaliza mwezi, Dennis, vile tu alikuwa analala hivi, akadevelop bed sore, ile kidonda ya kulala. Akatoboka kwa shimo kwa backbone. Ona. Sasa mpaka mfupa ilikuwa inaonekana. Ikabidi sasa tena nirudi mpaka mission, niende kutafuta daktari. Daktari alipokuja kumwangalia akasema, haki hapa ni Mungu atamsaidia kwa sababu naona mpaka mfupa, na hiyo ni uti wa mgongo. Mungu tu ndiye atamsaidia kweli hapa, Mungu ndiye atatenda kazi.
Okay.
Nikasema Mungu hataniwacha kwa vile nimeng'ang'ana na huyu ndugu.
Yes.
Akaniomba 7000 amtibu. Nikampea hiyo 7000 akamtibu, hakika ile shimo ikakuja ikaziba. Sasa hii mambo ya kufanya hii mazoezi na hii mguu, Dennis, ilifika ikakataa kabisa. Sisi kwetu tumezaliwa watoto tisa, mimi ndio first born, yeye ndiye ananifuata. Sasa uone Dennis, hii nyumba ninalipa kila mwezi 700 tangu hiyo wakati. Chakula anakula. Unajua hata choo hajawahi ona, choo kuona anaona tu vile ako hivi kwa mlango. Sasa huyu daktari alikuwa anakuja kumfanyia physio akaniambia kilioko sasa, inastahili huyu mgonjwa wako umpeleke Tenwek ama referral, waone ile njia yenye hata hii mishipa itatengenezwa. Mpaka mafimbo nilinunua crutches ziko hapa hii za hapa. Lakini hakujaribu hata. Hakujaribu hata, ilishindikana. Akaniambia inastahili apelekwe Tenwek ama referral Eldoret, Waone ile njia yenye wanaweza msaidia kama anaweza tembea na hata hizo mafimbo.
Yes.
Nikasema kweli ni hivyo, lakini sasa njia iko wapi? Kwa sababu sasa ndio ile msaada sina, pesa sina, mimi mwenyewe niko na changamoto za kwangu na mahitaji ya nyumba. Yaani amekuwa kama mzigo, lakini nasema Mungu wangu unipe nguvu tu ya kuhudumia huyu ndugu yangu mpaka mahali imefikia tu hapa.
Okay. Ni sawa. Basi tumepata hiyo story na tunasema kwamba Mungu yupo. Wewe mwenyewe umeokoka, unaenda kanisani na Mungu ambaye anajibu maombi atawajibu.
Amen.
Labda kuna wakati ambapo atapigiwa simu, simu yake isipatikane. Ungepatiana namba yako pia ya simu kwamba unaweza ukafikiwa kwa haraka. Namba yako ni gani?
07 46 77 69 03.
07 46 77 69 03. 07 46 77 69.
46 77 69 03.
Okay. Na majina?
Veronica Kwamboka.
Veronica Kwamboka. Thank you, Veronica. Na tumewaona na tunaamini kwamba Mungu atalifuatilia jambo hili na ataweza kufanya mapenzi yake.
Amen.
Barikiwa tu, acha Mungu awabariki. Acha tuondoke pia, acha tuombeane mema kwamba tunaamini kwamba jambo nzuri huenda likatendeka.
Amen.
Sawa sawa.
Mbarikiwe.
Amen.
Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Smile Foundation, enkoro y'Omogusii. Oh, Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Smile Foundation, enkoro y'Omogusii. Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge.
Omogusii bwensi.
Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge. Ase obokong'u bore.
Naboigo.
Ase emechando ere.
Mobwaterane.
Oyo otabwati omwabo, obwate moramomo.
Anchana mwensi.
Oyo obwate omwabo, obwate koboko ochanga.
Buna bweanchete.
Konya oyomino.
Ere karoche.
Chi, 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 chi.
Inyora ng'a esponsor ya Smile Foundation ninche amo naye. Burning Gospel, oyo nomoroberio bw'enchiri egosamba. Umera nanche Pro Dennis Onyamo kera rituko ria Jumamosi nkoretere emeroberio ende enka buna eye. Subscribe ase channel yaito ya Prophecy Hour Official TV erinde onyare kwenyorera emeroberio ere morero morero y'enchiri.
Aa Mwamogusii,